Ya mtu uhai unatokea tena. Yeye ambaye alipoingia kwenye harusi ya Kana ya Galilaya wakakosa kinywaji, yeye alipofika maji yaligeuka kuwa divai. Hebu tumpe makofi na vigelegele huyu Yesu. Haleluya! Ninamsema Yesu ambaye akiingia kwenye maisha yako, yeye ni habari njema kwenye maisha yako. Nisikilize niseme na wewe kidogo. Kwenye Injili ya Yohana tunamsema huyu Yesu kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, wakati mambo yalipokuwa yameharibika, alipofika Yesu mambo yalikuwa shwari. Niseme na wewe kidogo. Mwanaume alipokuwa akitembea akakutana na binti Yairo. Binti Yairo amekufa, Yairo analia na nyumbani kwake wanalia. Alipofika Yesu, binti Yairo alifufuka. Maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 anamwambia Mariamu, mimi ndiye ufufuo na uzima. Kwa maana kwamba yeye alipo vilivyokufa vinafufuka katika jina lake yeye mwenyewe. Ngoja niwaambie ni watu wa Chigunga, inawezekana hujawahi kuelewa yanayokutesa yanaweza kufika mwisho, yaliyokushikilia yanaweza kukuachilia. Maana anasema wakati umefika, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Hayo yo yo. Hayo. Hayo yo yo. Hayo. Huyu Yesu. Upendo wake ni wa ajabu. Amenitendea mambo mengi. Amebadili maisha yangu. Huyu Yesu jamani,
Amefanya mambo ya ajabu maishani mwangu, amenitendea mambo makuu.
ya ajabu. Ayo,
We acha tu, amefanya mambo ya ajabu maishani mwangu, amenitendea
huyu Yesu